Sikiliza mdogo wangu, mimi shida yangu nikusaidie, ndo shida yangu. Ukisema uondoke, huyo anakutafuna hapo hapo. Umeona kichwa alivyokuelekezea hicho? Hicho kichwa amekuelekezea kwenye mguu wako ni kwa sababu tu. Haya, sema ukweli wako, hizo ndizo umezipata wapi?
Nisamee, nimezipata hapo hivyo.
Yaani umezipata hapo shamba la nani? Eh?
Nimezichukua tu kwa sababu sisi njaa tu, yani njaa, kwa sababu mimi naishi na mdogo wangu alafu sina kitu.
Sasa ndio uje kuiba kwenye mashamba ya watu? Yaani uje kuiba. Sasa haya, angekugonga huyo, angekuruma. Eh? Yaani huyo ndo amekukamata ili wewe usiondoke. Yaani ukitingishika ujue umelika. Na mimi nakurekodi hii video ili niende niwapelekee serikali wasiseme kwamba labda nimekuonea. Huyo yeye ataondoka, ataondoka na shughuli zake. Lakini sasa je, ndio angekuja mtu mwingine? Mimi kwa sababu ndo mwenye shamba naweza kumtoa huyo, umeona anaondoka huyo, hana shida. Je, ndio kama angekuwa mtu mwingine, si angekuua mdogo wangu?
Ndio, lakini sitorudia tena, nisamee.
Yaani kwa nini wewe uhatarishe maisha yako kwa eti kwa sababu ya ndizi hizo? Ndizi hizo ndio uhatarishe maisha yako kuingia mashamba ya watu kuiba. Sasa mdogo wangu mimi nakuachia kwa sababu yule jamaa usimwona anakuachia. Anaondoka. Lakini usije ukarudia. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo, mwache aondoke. Usije ukarudia tena. Ukija ukirudia kitakacho kukuta. Kitakacho kukuta. Tulia hivyo hivyo, ukihangaika atakuula huyo, atageuka atarudi. Tulia hivyo hivyo. Usije ukaingia tena mashamba ya watu. Mashamba ya watu wengine ya watu hawaingii. Acha kelele sasa. Mwache aondoke. Mwenyewe anajua atakufungua ataondoka. Shusha huo mzigo hapo chini. Uondoke zako.